Karibu sana, tunaendelea na Morning Trumpet. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni Goodluck Paul. Kama tunavyofahamu, vikao vya bunge bado vinaendelea jijini Dodoma na vitafanyika kwa takribani wiki mbili, na kwa siku tatu zilizopita ilikuwa ni zamu ya uwasilishaji wa ripoti za kamati za kudumu za bunge, ikiwepo kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu ya serikali za mitaa LAC, kamati ya kudumu ya bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma PSC na kamati ya hesabu za serikali PIC. Sasa katika miongoni mwa vitu ambavyo vimejadiliwa na vitu ambavyo vimeibuliwa na vitu ambavyo vimefanyiwa utafiti na ushauri katika maeneo hayo ya kamati hizi ni madeni ya serikali, hasa hasa kwa upande wa halmashauri, madeni yale ambayo wanadaiana, baadhi ya halmashauri wanadaiana na taasisi nyingine za serikali, au madeni ambayo halmashauri zinadaiwa na wazabuni, au madeni ambayo taasisi za serikali zinadaiwa na watu binafsi ambao wamekuwa wakiwapa huduma tofauti tofauti. Tunaliangalia hili kwa siku hii ya leo, athari zake ni zipi na ni nini ambacho kinaweza kikafanyika katika eneo hili. Hapa studio tayari tumemwalika mgeni wetu ambaye ni mchambuzi wa uchumi tutakayejadili naye hili kwa kina. Karibu sana Ali Mkimo.
Shukran sana Messi.
Karibu sana Mkimo.
Tumefurahi kuwa na wewe asubuhi ya leo.
Shukran sana, nimefurahi pia.
Kabisa kabisa.
Shukran sana.
Sawa sawa. Na kwanza kabisa tupitishe, tunapozungumzia hizi ripoti zinazotolewa na kamati hizi za kudumu za bunge ambazo zimeangalia ripoti ya CAG iliyotolewa ya mwaka wa fedha, zinakuwa na athari zipi tunapokuwa tunaendelea katika malengo yetu ya nchi, hasa kwa upande wa uchumi?
Kwanza kabisa baada ya kuwa ripoti ya CAG imepelekwa bungeni, wao wanasimamia tu kwa ukubwa kuona namna gani ripoti ile imeweza, tunasema yale majukumu ya hizi kamati yanaangalia kwa namna gani ripoti ile imeakisi matumizi sahihi ya fedha, kwa sababu kumbuka hizo ni fedha za umma, lakini pia na makusanyo jinsi yalivyokaa, namna gani makusanyo haya yamekuwa yana tija kiasi gani.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia tu kwa ukubwa tu kwamba ni kamati hizi imekuwa ni kama vile waangalizi wa namna gani shughuli hizi zimekuwa zikifanyika, taasisi zimekuwa zikifanya shughuli zake. Kwa hiyo inatija sana hasa kwenye kuleta kitu tunakiita accountability, ule uwajibikaji, lakini pia kuonesha matumizi ya fedha namna gani jinsi ambavyo zimekuwa zikitumika, mifumo ambayo imekuwepo, ule urahisi ambao umekuwepo, kwa sababu CAG anaonesha changamoto ya baadhi ya maeneo jinsi ambavyo zimekuwepo, anashauri pia nini kinapaswa kufanyika, lakini wao wana tija kubwa kwa sababu wanaenda moja kwa moja hadi kwenye ile miradi, wanakwenda wanapitia na kuona na kuwaje.
Sasa umesema ni kamati ambazo zinafanya uangalizi kwa maana watchdog, na kuhimiza uwajibikaji na kufuatilia matumizi kwa mfano ya fedha za serikali za mitaa, matumizi ya hesabu za serikali na ile ya uwekezaji kwenye mitaji ya umma. Lakini bado kila ripoti za CAG zikitoka kunakuwa na changamoto. Shida inakuwa ni nini kwenye hizi kamati? Kiasi kwamba na hata tumesikia wao wenyewe kamati wakilalamika kwamba kuna mambo ambayo hoja ambazo zinapelekwa bungeni zinazungumzwa serikali zifanyie kazi, lakini hoja hizo zinajirudia rudia. Unadhani shida ni nini hasa, ama ni bunge kwa kiasi fulani halisimami katika nafasi yake?
Good luck. Unajua kuna kitu kimoja hata kwenye zile ripoti za CAG wakati zatoka, hata kwenye management letter akipeleka zile barua baada ya kuwa amefanya ukaguzi, CAG huwa kuna mapendekezo anayatoa, na hata kila ripoti mpya anapokuja lazima atakwambia kwamba kiasi cha mapendekezo ambayo niliyatoa yapo aliyofanywa kazi, yapo ambayo hajafanywa kazi, na kuna mapendekezo tayari yamekwisha pitwa na wakati, hata mkiyachukua yafanyi kazi tena. Kwa hiyo ukijaribu tu kuangalia kujirudia kwa hoja kwanza kunatokana na shughuli zile, ni shughuli zile za kila siku, mifumo ni ile ya kila siku. Mfano leo hii mfano ununuzi tu wa bidhaa, unaona zile tunaziita internal controls, njia za ndani za kudhibiti, ndio ile tunasema authorized by, approved by, aina ile tunasema kwamba huyu kaidhinisha, huyu ndo ambaye ana approve haya manunuzi kufanyika, au hii ndo department ambayo imeanzia, kwa sababu ni mtindo ule ambao kila siku unatumika. Kwa hiyo hoja zinaweza zikajirudia kutokana na mfumo ambao tunautumia. Lakini ukizungumzia kufanyiwa kazi au kutokufanyiwa kazi, wakati mwingine inategemea vitu vingine ambavyo mapendekezo ambayo yanatoka yanakuhitaji uwe na bajeti zaidi ili uweze kufanya. Mapendekezo mengine ambayo yanatoka, utekelezaji wake na mfumo wake, wakati mwingine yanakuhitaji kuwa na timu pia ya kutosha kuweza kufuatilia. Lakini ukisema Kuna sehemu kuna watu wanashindwa kutimiza majukumu yao, na hiyo pia hiyo good luck siwezi kukataa kwa sababu kama kitu kinajirudia mara kwa mara, basi kuna sehemu tu kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo hiyo iko wazi, huwezi kulikataa hilo.
Sawa sawa. Sasa tunaelezwa katika mwaka wa fedha 2023 2024 ambao ukaguzi ulifanyika katika halmashauri 37, ulibaini kuna madeni ya wazabuni na watumishi ambayo yalifikia shilingi bilioni 87. Tuanze hapa kwa wazabuni. Tunategemea kwamba hawa wanakuwa na mitaji kidogo, wakafanye kazi, walipwe na wanaendelea kukuza mitaji yao. Hii inatoa athari gani kwao kwamba madeni sasa hivi tunaona yanafikia kiasi hiki cha fedha kwa wazabuni wanasema ni shilingi bilioni 38.
Kwanza Mercy, unajua sasa hivi, zamani mifumo ya mfano ukiwa mifumo ya tunaita ile procurement, mifumo ya manunuzi jinsi ilivyokaa zamani, unajua wewe unaweza ukaja na ujuzi tu na tukakupatia kazi, ukapewa fedha, ukapatiwa kazi ufanye. Sasa hivi maisha yamebadilika kutokana na ushindani uliokuwepo, mifumo ya manunuzi kubadilika. Wakati mwingine nakuhitaji wewe mkandarasi uwe na fedha pia za kutosha ili kukidhi kupata hizo deals ambazo unazihitaji. Na kumbuka Mercy, wengine huwa wanachukua mikopo benki ili kuweza kutekeleza hii miradi. Sasa changamoto ambayo inatokea ni kwamba inapotokea umepata hiyo tenda, either ni works, goods au services, kwa sababu procurement yenyewe inahusisha kazi, bidhaa au zile huduma ambazo mtu anatoa. Hiyo huduma ndani yake utakuta kuna consultants humo ndani pia zipo. Sasa inapotokea inafanyika mifumo ya manunuzi na mtu alichukua mkopo benki, huyu mkandarasi wakati mwingine anaweza kuwa anapitia changamoto, akichelewa kupatiwa malipo, riba kule inajilimbikiza kule benki. Sasa ikifika wakati yeye kulipa inahitaji alipe zaidi, lakini kumekuwa kuna changamoto ambayo inazungumzwa hasa kwa makandarasi wa ndani. Wenyewe wamekuwa wakisema kwamba hawalipwi kwa mfumo wa riba ukilinganisha na wale wa nje. Hiyo pia imekuwa ni changamoto. Makandarasi wa ndani wamekuwa wakilipwa, lakini wale wa nje ikijilimbikiza muda mrefu wanalipwa kwa riba. Kwa hiyo kwa mkandarasi huyu wa ndani wakati mwingine amekuwa akipitia changamoto. Kumbuka anachukua mkopo na hadi kuna wakati niliwahi kufikiria pengine ingekuwepo pia benki kwa ajili ya makandarasi ambao wanawezeshwa ili waweze kufanya shughuli za aina hii, lakini kila sekta pia ikiwa na benki tutakuwa tuna utitiri wa taasisi za kifedha.
Sasa na katika mipango sasa ya halmashauri zinakuwa na madeni kwa kiasi hiki, inaathiri vipi utendaji wake wa kazi?
Kwanza kabisa ni mapato ambayo yanapatikana. Ukiangalia tu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba sehemu ya haya mapato ipo haja ya kwenda kulipia hayo madeni, lakini pia kumbuka serikali tu yenyewe kwa ujumla, ina maana kwenye ule usimamizi wa hizi halmashauri kwamba zipo fedha zinahitaji kuelekea huko. Nakumbuka kuna mahitaji mengi kwenye nchi husika. Ina maana ukizungumzia mahitaji haya, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa shule, barabara, unazihitaji hizo fedha. Sasa ikitokea anajilimbikiza alafu yakatokea labda na riba, unahitaji kulipa zaidi, inakuwa changamoto kuweza kuifikia hii miradi ambayo inahitaji kufikiwa. Lakini pia wakati mwingine ucheleweshwaji huu yawezekana pia ukashindwa pia muda mwingine kupata wale watu wa huduma ambao wewe unawahitaji. Mwingine anaweza kuona kwamba changamoto kwenye malipo ikachukua muda yeye kuweza kuamua kufanya kazi nanyi tena. Kwa hiyo kidogo kuna changamoto ambazo zinaweza zikatokea, lakini inafika wakati unaweza ukaamua utumie force account. Ni ule mfumo wa manunuzi ambao unatumia watu wako wewe mwenyewe na kufuatilia gharama zote za manunuzi jinsi zilivyo. Sasa ukiwatumia watu wako mwenyewe, wakati mwingine unaweza ukafikia chini ya viwango, ukashindwa kufikia kiwango kama ungempata mtaalamu ambaye anahusika pasee kwenye ile tunasema ile huduma au kazi ambayo umempatia afanye.
Sawa sawa. Mbunge mmoja Jessica Msambatavangu alizungumza kwamba moja ya halmashauri kule kwake ni kwamba wanaoidai sasa halmashauri ni wafanyabiashara wa chakula, mama ntilie hawa tunawaita. Sasa hawa tumeangalia ni wakubwa, sehemu kubwa hizi za hawa wa zabuni na nini. Sasa huyu mama ntilie huku chini ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika kwamba angalau sasa hata hawa wa chini wasio wanafikia hatua hii ya kuwa na kudai hizi halmashauri?
Nafikiri moja kati ya kitu muhimu pia cha kukiangalia ni namna gani kuna utoshelevu pia Mifumo ya makusanyo ambayo inatumika na fedha ambazo zinakusanywa, utumike mfumo mzuri wa kumaliza haya madeni pia madogo madogo, kwa sababu unamzungumzia mama lishe ambaye wakati mwingine anahitaji apate fedha ili aweze kuendeleza shughuli zake za kila siku. Hiyo ni operating capital, ule mtaji wa kuendesha shughuli zake za kila siku. Sasa inapotokea kuna uchelewevu wa aina hii, inaweza akawa anapitia changamoto kufanya hizo shughuli zake za kila siku. Nadhani kuangalia uwekwe mfumo mzuri walau wa makusanyo ambayo yanafanyika wakati mwingine kuyamaliza haya madeni madogo madogo. Na kitu kizuri ni kuweka ule usimamizi, kuangalia namna gani sasa tunasema ule usimamizi wa mara kwa mara wa kuona namna gani fedha ambazo zinakusanywa zinaweza kufikia huku kwenye haya madeni madogo madogo. Kuna kitu tunaviita hizi miscellaneous expenses, hayo matumizi ya aina hiyo wakati mwingine pia yaweze kuainishwa tu kwa ukubwa ili tija ziweze kupatikana, kwa sababu wao hawatoi tenda. Unawazungumzia watu ambao wakati mwingine hawapo kwenye formal sector, wapo kwenye sekta iliyo rasmi. Sasa kuwa trace wakati mwingine inaweza kawa ni changamoto. Kwa hiyo nafikiri ukifanyika mfumo mzuri, hiyo pia inaweza kuleta tija, lakini kama pia kuna mfumo wa kuwafanya wawe rasmi na wenyewe kidogo pia inaweza kuleta tija kwa kuwatambulisha, ili makusanyo yanapofanyika fedha ziweze kwenda huko, kwa sababu kumbuka, inapofikia wakati, mfano ripoti ya CAG iliwahi kuainisha kuna fedha zilitoka zikupelekwa benki, ripoti ile iliyopita.
Yeah.
Sasa unaona kabisa kama makusanyo pia yakifanyika vizuri na matumizi yake yakaonekana kuwa yana tija, hizo fedha zinaweza kupatiwa hao wenye madeni madogo madogo. Ni ule usimamizi na kufanya hiyo tracing ambayo inaweza ikawepo. Kumbuka watoi tenda si watu rasmi.
Na ndio hapo nilikuwa najiuliza kama ziko fedha ambazo zinapotea hizo za kuwalipa hao watu ambao wanawadai, kwa nini zinakosekana? Yaani ripoti ya CAG inaonyesha kwamba kuna fedha zinapotea, lakini wakati huo huo kuna watu hadi mamalishe wanadai hela zao kwenye halmashauri. Kwa hiyo shida kubwa hapo unaiona wapi kwenye mkimo pale ambapo serikali inashindwa kulipa haya madeni kwa wakati? Shida ni usimamizi wa hizi fedha ama ni kwamba upatikanaji wa fedha ndani ya serikali ama vyanzo vya serikali kupata fedha ndio vinakuwa changamoto?
Kwa ukubwa tu Goodluck, ukiangalia changamoto yaweza kuwa ni tunasema wakati mwingine mchakato mrefu ambao unatumika, mchakato ambao una mlolongo kidogo. Kuna watu wanafanya hizi shughuli tunaziita freelancers. Ukijaribu kuangalia, tunasema ni watu wa masoko ambao hawajaajiriwa kwenye hiyo taasisi, lakini wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali za masoko kwenye taasisi hizo. Ukiwasikiliza hawa freelancers wakati mwingine wakikupatia malalamiko yao, unaona hata wakati mwingine wamekuwa wakizungumza kwamba muda mwingine mchakato wa malipo unachukua muda kidogo, subiri file lipo kwenye idara fulani, ukienda kwenye ile idara subiri huyo mtu hajafika kidogo.
Yeah.
Michakato ya aina hiyo na usimamizi wake wakati mwingine pia ni vitu vya kuangaliwa, kwa sababu siamini kama wakati mwingine fedha zinakuwa hazipo za kuweza kulipa. Wakati mwingine fedha hizi zipo, lakini sasa mchakato jinsi ambavyo unakwenda, hiyo pia wakati mwingine kidogo inakuwa changamoto. Paperwork zikiwa nyingi kidogo pia inachelewesha michakato hii kuweza kufanyika. Kwa hiyo mimi sidhani Goodluck kama changamoto inaletwa na upatikanaji wa fedha. Nafikiri changamoto ambayo wakati mwingine inaletwa ni hii michakato kwa inachukua muda mrefu kidogo. Sasa wakati mwingine ikitokea michakato inachukua muda, hii inaleta changamoto wa kuziumiza hizi biashara, kwa sababu wanategemea ile waitumie kama operating capital, mtaji ambao unazunguka kila siku. Na biashara ikishakosa cash flow, mtiririko wake ule wa fedha ukishakosekana, tegemea kuiona biashara hii ikienda kuyumba na kuto kufanya vizuri. Kwa hiyo njia nzuri pia kukuza biashara hizi ni kufanya malipo haraka na tija iweze kupatikana. Mchakato ni changamoto wakati mwingine.
Sawa sawa. Suala jingine ambalo liliibuka Goodluck, na tumeliona pia hata kwenye upande wa magazeti, ni suala zima la mashirika ya umma kukosa nafasi ya kujiendesha yenyewe.
Yep.
Ni suala ambalo pia limemulikwa hapo na kamati hizi zikatoa mapendekezo yake. Ni maeneo gani ambayo unaona hadi leo hii yana mashirika haya ya umma yanashindwa kuwa na nafasi ya kujiendesha wenyewe kifedha?
Mercy, ukiangalia kwanza, kuna baadhi ya mashirika yanahitaji kuongezewa mtaji. Unajua, ili ushindane sokoni huwezi kushindana bila kuwa na mtaji wa kutosha. Yapo mashirika unaona kabisa hayana nguvu ya kwenda mbele kutokana na mtaji. Na hata jana wakati nawasikiliza wabunge, baadhi ya vitu ambavyo wameviainisha ni pamoja na baadhi ya mashirika kuongezewa mtaji ili yaweze kuwa na nguvu ya kushindana sokoni. Hiki kitu kinapaswa kuangaliwa sana. Lakini mimi wakati mwingine huwa nafikiria madeni yanapozidi kwenye shirika, labda mathalan, miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikafanyika ni kuweza Wakati mwingine kugeuza madeni kuwa mtaji. Hiki kitu nacho pia kinaweza kikawa kinatija sana. Ikitokea madeni yako mengi na hamwezi kuendelea tena kuyahimili, geuzeni kuwa mtaji. Yaani wale wadai wenu, watu wanaowadai, wapeni stake, wapeni sehemu ya umiliki wa hizo shughuli hapo. Hiyo pia inaweza kawa tija, japo msiwape kwa ukubwa. Kuna baadhi ya sekta huwezi kumilikisha watu wengine, hiyo inafahamika. Ukileta sekta nyingine huwezi ukazibinafsisha kwa kiasi hicho au ukatoa umiliki kiasi hicho, lakini unaweza mkapa sehemu ya stake ili walau kupunguza madeni. Ukiona tu madeni yamezidi sana, wakati mwingine badilisha kutoka kuwa debt finance peleka kuwa equity finance, peleka sehemu ya umiliki. Lakini pia haya mashirika, hakuna kitu huwa nasikitika wakati mwingine kama kuona ruzuku ikiwekwa kuwa sehemu ya mapato. Hii kidogo pia mimi sijaridhika nayo kwa sababu ruzuku haitokani na biashara ambayo shirika imelifanya kuifanya mapato. Kidogo pia changamoto naonaga katika maeneo hayo, huwa naona inakuwa hivyo kwa sababu CAG kwenye ripoti yake aliainisha kuna baadhi ya mashirika ruzuku waliainisha kwenye vitabu vya mahesabu kama ni sehemu ya mapato. Kidogo mimi huwa inanipatia changamoto.
Sasa na hapo unasema kwamba wanatakiwa kuongezewa mtaji. Sasa nani anatakiwa kuongezea mtaji?
Sawa, unaweza ukasema kwamba serikali kuongeza mtaji, kuongezea mtaji ili waweze kufika wanakotaka kwenda, lakini kitu kimoja, good luck.
Sasa ndio inakuwa ndio hiyo ruzuku sasa.
So, of course ruzuku, of course ni kweli, mimi sikatai, huo ni mtaji, lakini kuiainisha sehemu ya mapato si sawa. Kinachotakiwa kufanyika, mtaji uongezeke, haya mashirika mishahara itokane na shughuli za kila siku za mashirika, hasa yale ambayo walau yanafanya pia biashara kwa namna moja ama nyingine. Mshahara itokee huko. Mimi good luck nakwambia, kama mishahara ingekuwa haitokei, mfano haitokei huko serikali kuu, mishahara ikawa inatokea kule kwenye mashirika yenyewe, key performance indicators zingesoma ili mashirika yalete tija, walau mishahara itokee kwenye uendeshaji wa shughuli za kila siku. Lakini pia mtindo pia hata wa kuajiri, mfano CEOs, ikitokea inafanyika mfumo wa ajira, yani watu wanakwenda kuomba mtindo wa aina hii, nina hakika pia na yenyewe itakwenda kuleta tija sana, kwa sababu kupata wale watu ambao wanakidhi kwenye maeneo hayo. Lakini pia ukishapata hiyo nafasi, basi saini kitu tunakiita contract of performance. Unasaini mkataba wa performance yako kwa kipindi ambacho utakuwepo ukiongoza hayo mashirika. Isipofikia hiyo key performance indicator, taratibu taratibu unafunga virago, maisha yanaendelea, vitu vya design hiyo.
Sasa ukiangalia unasema kwamba haya mashirika yatakiwa yaongezewe nguvu, lakini ukiangalia ripoti zinaonyesha kwamba kuna fedha zinapotea, kwa maana ya usimamizi wa matumizi ya fedha ndani ya mashirika imekuwa nayo ni changamoto, lakini pia kumekuwa na changamoto nyingine ambayo pia imekuwepo kwenye ripoti za CAG ya watu wasiokuwa na utaalam kuwepo kwenye bodi za mashirika. Na hilo pia limekuwa mjadala kule bungeni. Ni vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinatazama ndivyo vinavyochangia kwa kiasi kikubwa kurudi nyuma kwa haya mashirika, lakini pia kukosekana kwa ubunifu wa vyanzo vyenye tija vya uwekezaji kwenye haya mashirika. Ni moja kati ya sababu ambazo huoni kwamba hizi changamoto zikitatuliwa pengine zinaweza zikafanya haya mashirika yakawa na tija, lakini pia kuna ile kufanya mashirika, kuyaunganisha mashirika na kuyapa nguvu, kwa sababu ni kama kumekuwa na pia na utitiri wa mashirika ya umma hapa nchini.
Hizo hatua zikifanyika zinaweza kuleta tija sana. Umezungumzia juu ya kuyaunganisha. Kuna mashirika unaona kabisa yanafanya shughuli zinazofanana. Alafu kumbuka pia wakati mwingine tuna haja ya haya mashirika yaipate ile unit of command. Yaani unakuta shirika linapaswa kufahamu lenyewe linapaswa kuwajibika zaidi kwa mamlaka ya aina gani, kwa sababu unaweza kukuta kuna taasisi wakati mwingine inasimamiwa na mamlaka zaidi ya 3 hadi 4. Hicho kitu pia cha kukiangalia. Kwa hiyo kuyafungamanisha inaweza kuwa na tija sana, hasa yale ambayo yanafanya shughuli zinazofanana. Mfano mdogo tu, ukiwa na mashirika ambayo yana serve, yanahudumia kitu kinachofanana, unakuwa na yote ni yanahusisha identity. Yaani una mashirika ambayo yote yanahusisha identity yako, kumfahamu mtu. Mashirika ya aina hii unaweza kuyafungamanisha yakawa pamoja. Hii kitu inaweza ikasaidia sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa. Umezungumza kuhusiana na watu ambao hawana ule utaalamu wa uendeshaji kwenye hizo bodi ambao umezungumza kwa aina hiyo, good luck. Ambacho nakiona hapo, mtindo wa Tunasema ule mtindo wa kuajiri kwa kufanya interviews, mtindo wa kuajiri kwa watu kuja kuweza kuonesha uwezo na ujuzi wao na kisha kupatiwa nafasi, unaweza kuwa na tija zaidi. Mtindo ukibadilika, hiyo inaweza ikapunguza. Mimi nakubaliana na hilo kwamba yakifanyika hayo, walau utatuzi unaweza kufanyika.
Nimezungumzia hapo identity, kuna mtu mmoja akawa anauliza hivi kuna haja gani ya Rita na NIDA zikawa mashirika mawili tofauti?
Tofauti.
Si ndio hicho ambacho nimekuwa nikizungumza. Yaani inakuwaje?
Mara zote zinahusiana na mambo ya utambulisho, yaani yote ni utambulisho. Lakini ni mashirika mawili, kila mmoja na mkurugenzi wake, kila mmoja na wafanyakazi wake.
Japokuwa huku
Kwa hiyo ukitoka huku kuna mambo unafuatilia huku, inabidi tena uende kwa shirika lingine liko huku. Sasa mambo yanakuwa mengi kidogo.
Sawa sawa, na muda wetu nao sio rafiki.
Yes.
Wakati tunamalizia sasa, kwa ujumla, ni ipi tathmini yako juu ya ripoti hizi ambazo zimetolewa?
Ukiangalia tena kwa mwaka jana mfano, wakati ile ripoti iliyopita CAG ukiangalia tu yenyewe kwa ukubwa inakuonyesha kwamba takriban 99% hati zilikuwa zinaonyesha kuwa ni safi.
Yeah.
Wakati mwingine huwa anazungumza kitu mara kwa mara, hati kuwa safi, tunasema ni taarifa za kihasibu zimerekodiwa kulingana na zile tunaita General Accepted Accounting Principles, kulingana na viwango ambavyo vinatambulika vya kihasibu, lakini hiyo haimaanishi kwamba labda kuna faida.
Yeah.
Of course yapo maeneo yana faida, lakini taarifa zikiwa nzuri inamaanisha huo usafi unaweza kupatikana hapo. Inaonekana kuna improvement kwenye recording ambayo imekuwa ikifanyika. Nikirudi kwenye hizo ripoti ambazo wabunge wameziainisha, imezungumzwa juu ya kuongeza mitaji, lakini limezungumzwa swala la hayo mashirika kuweza kuendeshwa kwa faida. Nadhani bado tutarudi kuzungumza vitu vya aina ile ile, uendeshaji wa haya mashirika kuweza kujitegemea, hasa kulipa tu, walau kulipa mishahara, kufungamanisha kama ambavyo Goodluck alizungumza, tukifungamanisha Mercy tunaweza kufika tunakotaka kwenda, ili kupunguza matumizi ambayo yamekuwepo. Lakini pia ipo haja wakati mwingine, sio tatizo kuwa na CEOs ambao wana experience hata kama sio wa Tanzania. Hilo liwe wazi kabisa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakifanya hivyo, kuna baadhi ya nchi, na tumeona maendeleo ambayo yamepatikana. Wakiwepo wa Tanzania kujifunza pia ina tija zaidi. Ukiwapata watu walio experienced wanaweza wakaja na njia na mifumo mizuri zaidi ya kuweza kuongoza. Though sikatai, wapo wa Tanzania wenye weledi na ufahamu zaidi, lakini kama kuna uwezekano huo pia sio mbaya, inaweza kasaidia kuongeza zaidi ujuzi.
Kwa ufupi tuseme kwamba ile mentality ama fikra zinazotumika kuendesha makampuni binafsi kama Azam Media kwa mfano ziwe ni fikra hizo hizo kwenye mashirika ya umma.
I totally agree 100% kabisa kabisa.
Kwa sababu ni kama huko kwenye mashirika ya umma ukishawekwa pale wanakuwa mishahara si ipo, inatoka serikalini, maisha yanaenda.
Shamba la bibi.
Kwa hiyo inakuwa ni
Kwani Goodluck, mfano zikitoka tuzo kwa key performance indicators, yani tuzo zinatoka kulingana na key performance indicators. Sasa huu mtindo uende na kule pia.
kabisa.
Haya, sawa sawa, muda wetu umetutupa mkono. Asante sana Limkimu kwa kuzungumza na sisi kwa siku hii ya leo, tunakushukuru sana.
Shukrani sana.
Tunahitimisha hivi.